Niajeni wadau manze, karibuni sana turoroe pamoja kwa episode ingine ya Power ya Roroa Podcast manze. Leo tumeletwa hapa hivi na story sad sana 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 manze, na nataka kuongea na wezi manze. So kama umekaa kando ya mwizi ama kwa kitchen anapika, wewe unajua kabisa huyu rafiki yangu ama huyu bwana wangu ama bibi yangu ni mwizi, waite hapa hivi tuongee na wao ama niongee na wao manze. So ni story sad sana ya boy fulani. Huyu boy alikuwa ametoka job kama kawaida yake. So akiwa pale hivi kwa gate, I think alitokewa either na two women ama one woman and a man. So huyu jamaa harakati za kuingia kwa gate, wakasnatch phone yake. Na nyi mnajua manze, nyi mnajua kuibiwa simu tao inamaanisha nini. Umerudishwa nyuma mbaya, hata kama uko mboka inakuanga ni noma. Kijana akasema hapana, inakuwaje? Lazima nifuate hii nini, lazima nifuate hii simu, hamwezi enda na simu ya mind. So harakati pale za kuingia ingia, wezi manze wakamgeukia manze, ikakuwa ni aje, huyu jamaa anatuibia. Roles pale zikakuwa reversed. Ikakuwa pale kidogo manze, na wakafanya huu boy akageuziwa. Na ni story sad sana because si kitu nimepatana nayo ati mara moja by the way. Kuna boy fulani alikuwa anaitwa ama jina nilibane, acha nifiche jina. So huu boy ni boy tu wa kawaida, ni msanii, in fact ni actor mnoma sana, walikuwa wanaenda hizi mashule. So na unajua hizo zinaendanga zikipotea. So huyu boy ameingia ingia mtaa masaa yake late manze, hivyo ndo walimpapasa pia yeye, but thankfully huyu jamaa hatukumlose, but alipoteza meno na akakuwa hurt vibaya sana. Na I think yeye alifanya kuokolewa na msee, huyu si ni nani namjua, choreeni msimade. But kenye nilikuwa nataka kusema na hii kitu manze, ndio maana nimeita wezi hapa. Yaani leo specifically nataka tu kuongea na wezi peke yake, because kuibia msee manze imetosha, especially a time like this. Ukiangalia msee mmoja sahii akitolewa kwa family, mtu mmoja hivi umeumiza familia kubwa sana. Not just the immediate family, yaani kuna wasee wengi sana wako hurt sababu hiyo story, either financially, emotionally, yaani inakuwa ni nini sana kwa familia, inakuwa ni a huge luggage kwa familia. So please manze, najua times are hard na mboka ni most manze, mi am sure mboka ni most tu, yaani hata mahali unaweza enda upate hata so mbili yako per day unacheki. Na pia nyinyi mkishikwa, si ati inakuanga very pleasant, you know. So mimi naelewa sana for sure, naelewa sana. Kuna time yenye inakuanga hard because kuna time fulani hata mimi nakumbuka ilibidi mimi na boys wangu, yaani kumekauka kumekauka mbaya, inabidi mchukue chupa za soda. Nyinyi mnajua chupa za soda, mwingiingie hata mtaani kiasi kwa maduka hapo hivyo muuze. I think moja ilikuanga 1 liter ilikuanga 20 bob, si ilikuanga unauza hivyo. Na kama leo ni mbaya, kesho lazima tu kuna namna itapatikana. Tusipoteze pia nyinyi wezi. Si nimesema leo naongea tu na wezi. Kwa hivyo kaa uko hapa, we jua we ni mwizi. So iko so kuna as in kuna shughuli tu, yaani hakukosangi shughuli. Kama leo umekosa, kesho lazima itapatikana tu. Tusiwapoteze, nilikuwa nasema tusiwapoteze pia nyinyi ni mandugu zetu, tunawajali. Ikiwa mbaya, vutia msee manze, umwambie ni aje leo nayo nitakufa. Msiponishughulikia mimi, msiponirushia hata ya 50 nitaangamia. Na wasee tu watakusikiza manze, so tuchore crime. So nikimalizia tena nasema manze pole sana to the family.
And so nikifikiria, I think huyu boy alikuwa anatoka kuwatch game ya Arsenal. I think that was the case. I don't think alikuwa anatoka job. Ni ilikuwa ile game ya Arsenal na Man U ama ni Chelsea, kati ya hizo mbili. So yeah. Mniambie hapo hivyo kwa comment section manze, nyinyi mnaonaje tu, mnasemaje kuhusu hii story?